Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hatimaye kiongozi wa taifa la Kenya Rais William Ruto ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye hataweza kufanya mazungumzo yoyote kuhusiana na kufunguliwa kwa sava za IEBC. Kulingana na Rais William Ruto, anasema kwamba yale mambo ambayo Azimio la Umoja wanataka kwamba ni lazima zile sava za IEBC ziweze kufunguliwa ili ukweli wa mambo uweze kubainika. Rais William Ruto ameweza kutupilia mbali penyenye hizo akisema kwamba hilo halitaweza kuruhusiwa, akisema kwamba mazungumzo ambayo yanafaa kuruhusiwa peke yake ni mazungumzo kuhusiana na gharama ya maisha ama gharama ya juu ya maisha ili serikali iweze kushusha bei ya bidhaa hapa nchini Kenya. Rais William Ruto amesema kwamba hataweza kukubali Wakenya kuweza kufungua sava za IEBC, akisema kwamba Azimio la Umoja, kuna baadhi ya viongozi ndani ya Azimio la Umoja ambao wako tu na tamaa zao za kibinafsi, na akisema kwamba yeye atakuwa anashughulikia maisha ya Wakenya wa kawaida, bali hawezi akaruhusu sava za IEBC ziweze kufunguliwa ili kubaini yule ambaye alikuwa mshindi. Kulingana na Rais William Ruto, ambapo anasema kwamba Azimio endapo anataka mazungumzo yafanyike, basi mazungumzo hayo yanafaa yafanyike bungeni. Kumbuka kwamba muungano wa Azimio la Umoja ulisema kwamba mazungumzo baina ya serikali na Azimio hayataweza kufanyika bungeni, wakisema kwamba endapo itafanyika bungeni, basi hao hawataweza kuhudhuria, kwani wanataka mazungumzo hayo yafanyike nje ya bunge. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya muungano wa Azimio la Umoja na vile vile Rais William Ruto kusema kwamba yeye hataweza kukubali kufungua sava za IEBC.